Ebana, leo kwa mara ya kwanza kabisa Simba ameonyeshwa dharau. Msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafahamika sana hapa East Africa, lakini pia kwa level ambayo Diamond Platnumz amefikia sasa hivi ameshakuwa msanii wa kimataifa kwa sababu anajulikana sehemu mbalimbali duniani. Na hapa Afrika mimi na imani kabisa kwamba kuna platform mbalimbali tayari zinajua Diamond Platnumz ni nani na vitu kama hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameonyeshwa dharau, na kikweli dharau hii sidhani kama Watanzania wataikubali vizuri. Kikweli kabisa ni jambo ambalo limetufedhehesha sana Watanzania kuona kwamba kuna baadhi ya platform kubwa zinamchukulia poa Diamond Platnumz. Sasa bana, jana juzi hapa msanii Diamond Platnumz alipata muda kuspendi yeye pamoja na Davido na baadhi ya wasanii na vitu kama hivyo, na kuna picha kuna video mbalimbali ambazo tumeona Diamond Platnumz akiwa na good time akiwa na Davido, na Watanzania wamefurahia sana kuona kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anashinda mara nyingi sana na Davido. Sasa bana, kuna jambo ambalo hii hapa platform kubwa kabisa ambayo inaitwa Rolling Stone imechukua picha na matukio mbalimbali ambayo yalitokea siku ya juzi, imepost kupitia Instagram yake na moja kwa moja imeandika caption ambayo hii caption sasa ndio imeleta maswali mengi sana moja kwa moja kupitia Instagram. Hii hapa caption imeandika maneno yafuatayo. Imesema Davido akiwa na marafiki zake usiku wa jana. Sasa moja kwa moja hapa kwa hii platform sasa imemaanisha kwamba imemtambua Davido peke yake na marafiki wa Davido. Hapa moja kwa moja msanii Diamond Platnumz pia alikuwepo hapa na baadhi ya wasanii na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania hawajafurahishwa kuona kwamba Diamond Platnumz anaitwa rafiki wa Davido baada ya kusema kwamba Davido akiwa na msanii Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii na vitu kama hivyo, lakini msanii Diamond Platnumz amejumuishwa kama rafiki wa Davido na si Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo limeonyesha kama msanii Diamond Platnumz amedharauliwa na hajachukuliwa serious namna hiyo, na watu wengi wanasema jambo hili halijakaa sawa. Itabidi hiyo caption irekebishwe, iandikwe Davido akiwa na msanii Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii wengine na vitu kama hivyo, na sio kuandika kwamba Davido akiwa na marafiki zake. Hilo ni jambo ambalo halijakaa sawa. Mimi na imani kabisa Diamond Platnumz anajulikana vizuri kimataifa, na hapa ingekuwa ni vizuri kabisa kama Diamond Platnumz angekuwa mentioned kama Diamond Platnumz. Bana, nikushukuru sana. Unachukuliaje jambo hili? Andika comment yako hapo chini. Uwe na siku njema.